Jinsi ya kutengeneza address, uandishi wa address. Kwa mfano ndo umekaa hapo unataka kutengeneza address yako inayokuhusu wewe. Kwa hiyo hapa mimi nitakwenda kwenye simu yangu hivi. Ukishakwenda kwenye simu utakuwa ushatumiwa address au nishakutumia address ya mfano. Kwa mfano mimi address zangu nazitumaga humu na group nimelifungua linaitwa store ya kutunza vitu. Kwa nikiingia kwenye store ya kutunza vitu, kwa mfano hapa leo niangalie address ambayo nataka tuifanyie majaribio. Kwa hiyo nitatafuta kitu ambacho nataka tufanyie majaribio. Kwa mfano hapa hiki nitachukua hii hapa address, nitaicopy. Unabonyeza hivi unashikilia. Kuna simu zenu za Android copy iko upande wa juu huko. Upande wa juu ndio kuna copy. Lakini kuna iPhone mimi hapa nikibonyeza hivi inaniambia neno copy. Kwa hiyo nitaicopy. Kwa ukishabonyeza copy hivi unakuwa tayari usha copy hapa. Nitatoka, nitatafuta sehemu ya kwenda kufanyia editing. Mimi mara nyingi napenda kutumia Facebook. Facebook nikiingia hapa kuna sehemu ya kufanyia editing. Kwa hiyo nitakuja hapa nitapaste, utashikilia hivi, utashikilia, utapaste. Address ishakuja hivi. Maadamu address ishakuja hivi, hapo unaweza kufuta na kuandika unavyotaka wewe. Kwa mfano hapa naweza nikafuta, nikaandika Dr. Sanga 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 bracket double S. Umeona ilivyokuwa rahisi hapa? Pia naweza nikafuta hapa nikiweka namba ya Dr. Sanga Sanga, nikafuta namba ya Dr. Sanga Sanga hapa, nikaenda nikachukua namba ya Dr. Sanga Sanga kwenye phone book yangu, nikaandika Dr. Sanga Sanga hapa, nikaikopi namba ya Dr. Sanga Sanga, nikarudisha tena hapa, nikaiweka, imetulia hapa. Kwa hapa na select all, nafanya hivi na copy tena hapa, address imekamilika. Nasemaje niwatumie wanafunzi wangu kwenye grupu? Nakuja kwenye WhatsApp na tafuta broadcast. Tulishasoma swala la broadcast. Kwa broadcast hii hapa naweza broadcast, nimeandika wanafunzi wangu. Kwa hapa nawatumia nyie sasa hapa. Pap. Kwa kila mmoja atakwenda inbox mfano huo. Kwa huo ndo mfano.